Hapa ni Kigamboni Geza Ulole. Leo nimekuja kuwatangazia hii nyumba inauzwa kwa bei ya shilingi milioni 120. Ukubwa eneo lake ni square mita 600, umiliki ni hati kamili ya Wizara ya Ardhi. Nyumba imejengwa kwa ramani ya kisasa, vyumba vinne, vitatu ni master, sebule, dining pamoja na jiko. Nyumba ina kisima cha maji hicho hapo, lakini pia ina mnara wa maji na tenki lake. Hapa tuingie ndani ili uweze kujionea vizuri zaidi, kisha nije nikuonyeshe neighborhood ya mtaa. Hizi ni ngazi za kupanda juu. Hapa tunaingia ndani. Hii hapa ni sebule, sebule ni kubwa. Nyumba ishafungwa gypsum, ishawekewa milango kama unavyoona. Hii hapa ni dining. Hichi hapa ni chumba cha kwanza kimefichwa ambacho ni master. Hiki hapa ni chumba cha pili ambacho ni master pia, madirisha mawili. Master yake hapa ni sehemu ya kabati, master yake hapa. Hapa tunaelekea kwenye chumba cha tatu. Hili hapa ni jiko na ni mlango wa kutoka nje. Hiki hapa ni choo cha public. Kama unavyoona kimefichwa. Hiki hapa ni chumba cha tatu ambacho ni master bedroom. Madirisha mawili. Na hiki hapa ni chumba cha nne ambacho ni single. Nyumba inapatikana Kigamboni Geza Ulole, kilomita 1.5 kutoka barabara ya lami mpaka kufika hapa. Nyumba ipo mazingira mazuri kama unavyoona, sebule ni kubwa, dining ni kubwa, lakini pia kwa nyuma kuna eneo. Hapa napanda juu nikuonyeshe neighborhood, kisha nishuke chini nikuonyeshe mazingira upande wa nyuma. Hapa juu kuna sehemu ya kupumzika hapa. Unaona neighborhood ya mtaa. Mtaa mmoja mzuri. Unaona tajiri eh? Mtaa ni mzuri sana. Hawa ndio majirani zako waliokuzunguka hapa. Mtaa ni mzuri, mtaa unaeleweka. Sasa hapa tunashuka chini ili uweze kujionea mazingira upande wa nyuma. Hapa ni ubavuni. Hii hapa ni choo. Shimo la choo hilo hapo la kisasa. Mazingira upande wa nyuma, ule ni mnara wa maji. Kama unavyoona, nyumba haijakreki popote pale. Nyumba ipo vizuri, inahitaji marekebisho kama unavyoiona. Hapa nimekuja upande wa mbele tena. Geti ndio hilo hapo. Maji hapo. Muda wote.